14 right now huwa nafanya Diva Giving for Charity. Nakumbuka mwezi mtukufu tulifuturisha nyumbani, and this time around hapa Yummy Food Restaurants tumepata dina na watoto yatima wa Malaika Orphanage wako Kinondoni pale Mkwajuni. Nia ni kuwafanya tu watabasamu, kufika sehemu nzuri kama hii, kukutana na watu, kula chakula na kuwapa vifaa ambavyo tumewaletea, basic needs, food, clothes, shelter na vifaa vingine vya elimu. Na nilisema kuna watoto wawili ambao nitajitolea kuwasomesha kwa sababu ada za watoto hawa wadogo sio ada ambazo zinaumiza kichwa like that. So I'll take half of my salary kwa ajili ya kusaidia. Na sikufanya peke yangu. It is my thing, yeah, ni Diva Giving for Charity, lakini nimepata support kubwa sana kwa watu wanaonizunguka. Baba yangu Chief Kiumbe mmemwona leo, alihakikisha vitu vyote vya elimu kwa ajili ya watoto vinapatikana, so alinifanyia donation. I've been getting a lot of support from my husband here, Abdul, and Masha, marafiki zangu hao wametoka nje ya nchi na waandishi wa habari ambao wamekuwa sana very supportive. Lakini I have a very special thanks pia kumshukuru my brother Maulid Kitenge ambaye kila saa ananipigia simu, hey, unaendeleaje, umefanya hiki, nini kimesalia, let me fix this and that.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Diva na mume wake ni watu wangu wa karibu sana. Nikisema karibu ni kwamba tangia walivyoanza mpaka kwenye ndoa ni watu tulikuwa nao kwa karibu sana. Nilivyosikia anafanya swala hili hakuniacha nyuma, alinishirikisha na kisha akaniambia anaomba tusaidiane ili aweze kulifikisha mpaka mwisho. Kwanza kabisa nataka kumwambia Diva ili afanikiwe anahitaji marafiki, ili afanikiwe zaidi anahitaji maadui, ili afanikiwe zaidi anahitaji hicho anachokifanya na watoto yatima ili aweze kufanikiwa katika maisha yake. Hata mtume wetu alikuwa ni yatima.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana hiyo, unaposikia mtu anafanya kitu na yatima ni kitu kimoja kikubwa sana sana zaidi ya sana. Na nimemwambia lingine linalokuja tena alilete Tabata Hoteli kwenye hoteli yangu, nitakuwa namsupport kwa 100% kwa sababu hichi kitu ni kikubwa sana. Kuna mtu anaweza akaona labda Diva anafanya hivi, lakini jameni, hao watoto ambao hawana baba wala mama, kukaa nao, kuja sehemu kama hii, ukala nao, wakienda kulala, shukrani yake kwa Mwenyezi Mungu haipigiki wala dua zao hazipingiki. Kwa hiyo Mungu atamsaidia kwa mengi anayopitia kupitia kwa hichi, na atafanikiwa kikubwa sana. Na naomba Mwenyezi Mungu awasaidie hichi anachokifanya iwe ndio nguzo katika ndoa yake yeye na mume wake. Asanteni sana.